Ladies and gentlemen, mjumbe kutoka kule Kikuyu constituency Kimani Ichung'wah ameona aibu kubwa sana akiwa na rais mwenyewe William Ruto. Wakati aliwachiwa jukwaa ili aongee, ikabidi akatwe tena asiongee. Kwa sababu gani? Crowd ilikuwa kubwa kule Mount Kenya, lakini wakati crowd ilikuwa kubwa, badala watu washangilie, watu wanabeba mkono na wanaambia hapana, we don't want you. Hakuna mawe, hakuna fujo. Crowd ilitoka kusikiza yale wanasema. Yale alisema hakuna tofauti na vile aliongea before waingie uongozi. So watu waliambia Kimani Ichung'wah kwamba hizo vitu yenye wanaahidi watu saa hii wangekuwa wameshaanza kufanya, si kuahidi zingine na zile za kitambo bado wajatimiza. So in this particular video, ladies and gentlemen, I want us to analyze, or I analyze, why do you think Kimani Ichung'wah was chased like Burukenge huko kwao? Kama kwao ndio amekuwa chased that way, is there any place apart from huko kwao mahali anaweza tafutia William Ruto kura? Kwa sababu hii kitu kila mtu anaona vile alitolewa huko akienda region nyingine kutafuta tena kutafutia William Ruto kura, hakuna mwenye anasikiza yeye. So here are some of the reasons why those particular people wame threaten yeye ili asiongee. Number one, Kimani Ichung'wah, watu wa Mount Kenya region wanaona kama yeye ni msaliti, hana umoja ya viongozi, ako kivyake, ni yule mtu anakula keki yake peke yake, hataki kukula na wengine. Hakuna development iko kwa constituency yake, na bado anakuja na kuahidi watu tena kama William Ruto. Hiyo ni one. Number two, watu wa Mount Kenya wanaona kwamba wamekuwa consult, Ruto ame assault kiongozi wao ambaye ni Rigathi Gachagua. Well, mwenye aliengineer, alisaidia kuengineer hiyo insult ni one Kimani Ichung'wah. So the moment hao watu wanaona yeye hapo, wanaona yeye kama ni adui. Number three, as you all know, Ruto promises even on earth while he was campaigning. He is still doing the same trick alitumia kutamka barabara zote. So hizo maneno ni kama imeingilia tena Kimani Ichung'wah ameanza kusema hayo maneno, ama William Ruto aliambia yeye aende aseme hayo maneno kwa jukwaa. Watu wamefanya nini? Wamekataa. Another factor why wakati Kimani Ichung'wah alikuwa anaongea kwa Ruto's tour watu wanapiga kelele ni walimobilize goons ili wakati wanaongea wapige tu nini waseme tu wamefurahi kabisa na wapige makofi, wacheke, washangilie kabisa. Lakini nimesikia kwamba watu walilipwa day one Ruto akiwa huko juu. Day two waliambiwa eti watalipwa wakishamaliza kazi. So au goons wenye walikuwa na mobilize ground wamegeuka na wakasema kwamba inapo pesa yao haitalipwa, then hata Kimani Ichung'wah hata waiongea kwa hiyo nini, kwa hiyo tour tena. Na nimeona wameanza kufanya hivyo hivyo. Juu day one Ruto akiwa Laikipia walishangilia, na ukiona hiyo crowd, police walikuwa wengi as compared to campaign ya 2022 ambaye Ruto hakuwa na polisi wengi juu ground ilikuwa imekubali yeye. So this time round, just 2.5 years, Ruto akirudi tena kwa ground anakuwa na askari dunia mzima. Wale uliona wote being ako na civilian ama ni uniform, Wengi wao ni maaskari. That tells you that ground ni mbaya. So hao goons wana demand kwamba wanafaa walipwe kwanza. According to my psychology, hao goons wanataka walipwe at first, then hata wasifanye hizo kazi za William Ruto ya kushangilia. Hiyo ndio maneno ikafanya Kimani Ichung'wah hawezi akaongea kwao. Finally, those particular residents are telling Kimani Ichung'wah that yake iliisha na hapo hapo. Inapo itafika 2027, Kimani Ichung'wah hatakuwa re-elected again na any ticket. Hata kuja na independent, hata kuja na chama ya UDA, hata kuja na Jubilee, hata kuja na ODM wa Raila. Yeye hatachaguliwa tena. And I'm repeating, Kimani Ichung'wah is just going home with William Ruto. So he will only have one advantage. There is one advantage yenye atakuwa nayo ni in case Ruto ashinde uchaguzi, atawekwa kuwa kama CS bado kutulia tulia. Lakini in case Ruto aende nyumbani, yeye pia ataenda nyumbani na siasa yake itaisha tu hivyo hivyo. Kimani Ichung'wah kama angekuwa mtu wa kusikiza maneno, angeendelea mbali sana na kisiasa. Juu hii siasa inakaa kama wave. Ikikutokea ni hivyo. Hata kama Ruto atarudi 2020, maybe 2029 ama wapi, afanye kazi tena na Mount Kenya, people like Kimani Ichung'wah will not exist in that equation. But Ruto akisa kuona na macho hivi kama wewe hakuna kitu unaweza mletea kwa debe ama hakuna kitu unaweza leta kwa meza ya kunegotiate, wewe unakaa useless. So the only thing will happen to Kimani Ichung'wah ni atadampiwa na William Ruto very soon. Akisadampiwa atawekewa scandal vile aliwekea Rigathi Gachagua scandal, eti alikuwa amechukua pesa ya KEMSA, eti alikuwa ameomba yeye 10 billion. Kimani Ichung'wah atafanyiwa hivyo hivyo, atawekewa scandal ambaye hata itadhulumu yeye, hata wahi simama tena. So kama Kimani Ichung'wah ako na njia ama bado anataka kuendesha siasa yake hapa nchini Kenya, the only thing ni kudump William Ruto na apige siasa yake kivyake, vile Justin Muturi alivutwa na akatoka kabisa kwa hiyo serikali ya William Ruto aende criticize akiwa nje ya serikali. That's the only thing Kimani Ichung'wah anaweza fanya kwa sasa. Lakini akiendelea kusikiza matako ya William Ruto, siasa yake itaishia tu kwa hiyo level ya MP. That is how I'm seeing, and it is just my own opinion, ladies and gentlemen. Let us meet in the next video, and thank you very much for watching my video.